Zaidi ya wafanyabiashara ndogo ndogo 200 huko jijini Mwanza wa mitaa ya Rwagasore Market na Nyerere Square wamevunjiwa vibanda vyao vya biashara na kuondolewa kwa nguvu katika maeneo yasiyo rasmi wakati wa zoezi lililoendeshwa na askari mgambo wa jiji na askari polisi mapema hii leo asubuhi. Kutoka jijini Mwanza, mwanahabari wetu Mabere Makubi anayo taarifa zaidi.
Wakizungumza na ITV, baadhi ya wafanyabiashara hao waliohama maeneo ya mtaa wa Mkanyenye na soko jipya la muda kata ya Mbugani walikogawiwa maeneo ya kufanyia biashara zao na halmashauri ya jiji la Mwanza wamelalamikia hatua hiyo
bila kupewa taarifa yoyote, na wala hakuna utaratibu wote kwamba toeni mali zenu kwa utaratibu, isipokuwa hichi kitendo kimetuuzi kwa kweli sana, na tumechukia na tumeingia hasara kubwa.
Tumeshangaa asubuhi tunakuja vitu vyetu vimevurugu vurugu, mali zimerushwa, vitu vimevunjwa, hatuelewi pa kwenda. Tukiuliza tunaambiwa utajue mwenyewe unapoelekea.
Mwenyekiti wa Umoja wa Machinga mkoa wa Mwanza Saidi Tembo ameahidi kufuatilia suala la vibanda vya machinga kubomolewa bila taarifa.
Kwa maana ya kwamba ya kutumika nguvu kubwa ni kweli, lakini pia tusipende sana kwenye matumizi kama haya ya kuwafuata wafanyabiashara, itumike nguvu kubwa.
Kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mwanza Danford Kamenya amethibitisha kufanyika kwa zoezi hilo la kuwaondoa machinga katika maeneo hayo kwa madai kwamba sehemu waliopo ni maeneo hatarishi kwa usalama wa maisha yao.
Kwa sababu kilichofanyika, kulikuwa na mabanda mambao ambayo walikuwa wanayatumia, hayo ndiyo ambayo sisi tumeyaondoa, lakini sio kweli kwamba kuna mtu mali yake yoyote ambayo imeharibiwa, na kama huo ushahidi upo wanaweza wakaonyesha, kwa sababu tuhakikisha kwamba zoezi hilo tumelianza kabla wafanyabiashara hawajaanza kupanga biashara zao.
Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, mimi ni Mabere Makubi wa ITV.